Kama mnavyoelewa, uchaguzi ulikuwa na changamoto. Cha kwanza, vifaa vilipungua, karatasi za kupigia kura zilipungua, kwa hiyo ukaahirishwa kwa muda, lakini baadaye wakaresume na watu wote wakapiga kura. Ikaja zoezi la kuhesabu nalo likachukua muda, lakini tunamshukuru Mungu kwamba zoezi limekamilika, uchaguzi umefanyika, tunakwenda kuanza upya ili tuanze kuwatumikia wenzetu na kutumiza wajibu wetu kwa namna tulivyojinadi wakati wa kampeni zetu.
Okay. Kuna siri gani kubwa? Wapiga kura wamepiga shangwe sana baada ya kutangazwa mshindi, na ulikuwa ukiwa na harakati nyingi sana. Nini siri ambayo imepelekea mpaka kupata nafasi?
Kwanza maombi ya Watanzania. Mimi sina makuu na mtu. Mimi nafanya kazi za kutetea watu, kazi za kutetea wanyonge, kazi za kuhimiza utawala wa sheria kwenye nchi, kazi za kutaka kuheshimiwa kwa rasilimali na haki za kuishi kwa Watanzania. Kwa hiyo labda nazungumza lugha yao, ndio maana wengi wanafurahia. Nadhani nazungumza lugha yao.
Kwenye hotuba yako ya awali hapa tangu utangazwe kuwa mshindi, unasema kwamba safari yako umepigwa mitama mingi sana, pengine umezungumzia kwa na kuondolewa kwako na baada ya kabla ya mahakama kurudisha. Unahisi kulikuwa na urahisi ama ugumu kiasi gani kupita kwenye mitama hiyo ambayo unasema kwamba umepigwa?
Haikuwa kazi rahisi. Mimi niliwekewa mapingamizi mengi sana toka wakati wa awali. Nawashukuru mawakili wangu niliowataja, walipambana tukayaondoa. Nikaja ngazi ya rufaa, wote mnavyoona, nikaondolewa kinyume cha sheria, nikaondolewa bila kuzingatia utu, bila kusikilizwa, bila baada ya kurejeshwa kugombea, muda ulikuwa mchache, lakini najua anachokipanga Mungu ndicho ambacho kinakuwa. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru kwa maombi ya Watanzania, tunashukuru kwa Watanzania wote, wazazi waliopigia simu watoto wao na kuwaambia mpigie simu Mwabukusi, mpigie kura Mwabukusi. Tunashukuru watu mbalimbali waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa kuhakikisha wanahamasisha, kuhakikisha watu wananipigia kura, ni kwa sababu wamenifahamu. Unajua hata kwenye maandiko anasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji mwema.
Kesho unakula rasmi kiapo na kuanza utumishi wako na baraza ambalo limechaguliwa wenzako kwenye uongozi. Kama kiongozi kinara kwenye TLS, yapi ambayo yatakuwa majukumu yako ya kwanza kabisa ofisini baada ya kula kiapo?
Sisi hatuna rais mtendaji, tuna GC ambao ni tunafanya kazi kwa mashauriano. Lakini mimi nilishasema jambo la kwanza ni section 4, yani nakwenda kuirudisha TLS ifanye kazi yake ya kuwasemea Watanzania, ya kuishauri serikali, ya kulinda wanachama wake na ya kuhakikisha utawala wa sheria katika taifa letu. Hivyo ndio vipaumbele. Haya mengine tutayaangalia, lakini sio vipaumbele kwa sasa. Tunarudi kwanza kwenye msingi wa shughuli za TLS.
Sasa unawaambia nini Watanzania ambao pengine mpaka usiku wengi wamekuwa macho kufuatilia na wengine wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakiulizia kulikoni Dodoma?
Ninachoahidi ni kwamba TLS inarudi kwenye misimamo yake, inarudi kwenye msingi wake, inarudi kwenye dira yake. Mimi pamoja na GC yangu tutawatumikia kwa unyenyekevu, na nitatoa opening statement ya kwangu ambayo itakuwa na maelekezo, na ninaamua na kwa makusudi nitaitoa kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi waliokuwa wakipiga kelele na kuhimiza watu wanipigie kura ni watu wa kawaida sana. Ni kwa sababu waliamini kwamba ninaweza nikakisaidia chama hiki ili kikawa relevant na accountable kwa Watanzania.
Asante, hongera na kila la heri.
Asante, Mungu awabariki sana.
Asante. Ni Boniface.